Leticia Yuga. Nimetokea katika kijiji cha Samina, mtaa wa Mtakuja. Mimi nilikuwa naishi hivi na familia yangu pamoja na mume wangu. Ila baada ya kubeba mimba, mwanaume akawa ameondoka. Mimba ilipofikisha miezi 7, akawa ametoka nyumbani, akasema ameenda kutafuta, akawa ameenda. Nimekaa, alikuwa na simu. Baada ya kukaa muda mrefu, mwanaume akawa simu haipatikani, wala hela haipatikani tena, hatumi hata hela. Tukaendelea kukaa tu. Nilikuwa na biashara ya kuuza mboga mboga za majani, nilikuwa naemea Nyankumbu naenda kuuza na nyanya. Baada ya kufikia ile siku ya uchungu, kwa nimeondoka kwenda hospitalini, nikachukua jirani yangu akawa amenisindikiza. Baada ya kunisindikiza jirani yangu, tukaenda kujifungua, nilikuwa nimejifungua watoto watatu. Baada ya hapo sasa tukakaa wodini kama siku 4, nikapiga simu nyumbani, rafiki yangu huyu kaja mama akanisimamia mpaka tukaaga. Baada ya kuwapo mama alikaa nyumbani kama wiki 2 na sehemu, akawa ameondoka. Alipoondoka nikabaki mimi na wanangu na zawadi zingine baadhi ambazo nilikuwa nasaidiwa ndugu, marafiki na jamaa na wanakanisa waliokuwa wanakuja kuniona, walitoa msaada. Nimekaa nikitumia hizo zawadi mpaka zimeisha, nikaona kwamba hali imekuwa ngumu. Zawadi zilizokuwa zimeletwa zimeisha. Ikabidi niende kwa mkuu wa mkoa. Nilipoenda kwa mkuu wa mkoa, wakanirudisha, wakaniambia ati kaanzie ngazi za wapi, ngazi za chini. Unaona? Nikaenda kuanzia ngazi za chini, nilipoenda ofisini, nikaenda sasa wakaniambia unataka msaada gani? Na mimi msaada wa kunisaidia hata watoto, niwe napata mahitaji. Nikasema tatizo gani sasa? Watoto wamejifungua vizuri tena kwa njia nzuri bila hata operation. Watoto wako vizuri, msaada gani sasa? Kwa nimetoka kwa ofisini. Baada ya kutoka hapo nikarudi tena mara nyingine ya pili. Kaenda akaniandikia, nikaenda katika ustawi wa jamii. Nilipoenda kwenye ustawi wa jamii, akasoma ile barua. Baada ya kuisoma ile barua, sijui mtendaji mwishoni alikuwa ameandika koje, sijui kwamba mbona aliyekuandikia barua kama vile tena mwishoni kama vile anakushtaki. Na mimi sikujali sasa, ambavyo sikuelewa, nilikuwa nimetoka kwa nikawa nimetoka. Natoka kwa huko, kipindi natoka kwa mkuu wa mkoa wakanileta wale wafanyakazi wa kule mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Nikafika hapo nikaandikiwa barua la omba omba kama mtu maskini. Limenisaidia saidia kadri watoto wanavyozidi kukua na kadri ninavyobanana sipati muda wa kwenda kutafuta ule msaada wa kuomba omba. Siku zilikuwa ni ndogo, watoto nitawaachisha kwenda shule ili tukatafute msaada, nikashindwa. Tulichokuwa tukipata hicho hicho kidogo tunatumia, kikiisha hivyo hivyo, mtu mwenye huruma anakuja na kusaidia, maisha yanaendelea. Unaona?
Na kwa huo muda labda ni muda gani toka mume wako akutelekeze sasa hivi?
Sasa hivi yani tangia mwezi wa 9, sababu mimba ilikuwa na miezi 7 na nilijifungua mwezi wa pili.
Mwezi wa 9 ulioisha.
Ulioisha.
Kwa hiyo kipindi chote alikuwepo.
Kipindi chote alikuwepo, alikuwa anakataa mkaa narudi nyumbani hivyo hivyo, ila kwenye mimba kukua kama vile ameenda kutafuta ile maandalizi ya nini ya mama kujifungua, ndio pale imetoka sasa.
Kwa hiyo yani ameondoka mwezi wa 9 au toka ameondoka saizi ni miezi 9?
Ameondoka mwezi wa 9, yani mwaka jana.
Mwaka jana.
Ah, mwaka jana, sio maana huu tuko mwezi wa 10.
Huu ni wa 10, sio ule wa juzi tu, hamna.
Mm.
Mwaka jana kipindi yani mimba sasa ndio ina miezi kama 7 hivi. Naenda kuelekea sasa kwenda kutafuta yale mahitaji kwamba mama anatakiwa kujifungua na nguo na nini.
Sasa hivi ni mwaka mmoja sasa.
Umekamilika mwaka sasa ukihesabu. Naona haonekani. Ndugu zake nao nilikuwa nawajua tu baadhi, nao hata siwaoni tangu nijifungue. Kama ni taarifa walisikia fulani amejifungua, lakini sijawahi kuwaona.
Ulikutana naye vipi huyo mwanaume?
Huyo mwanaume nilikuwaga odini. Ninauguza huyu mtoto huyu msichana. Naona kadri ya maisha ni mimi ndivyo nilikuwa nimepigwa maisha ya vijijini, nikawa kama vile nimepata mwanaume ambaye anaweza kunilea na alikuwa ananizidi kwa umri mimi, ananizidi kwa sababu yeye alidai ni wa 67. Mimi mtu wa 92.
Ah, wewe ni wa 92.
Nikasema kwamba labda kulingana na changamoto za maisha nilizozipata nitaenda kukaa na kutulia, kumbe bado ndio na bado naanza safari na maelekezo.
Ndio akawa amenipata yule baba, tukakaa naye, kanioa kanileta huku. Kwanza alianza akanioa kunipeleka Katoro, tukapanga Katoro. Baadaye akasema kazi ninakofanyaga mimi kazi zangu ni wapi? Ni huku, tusogee karibu na kazi. Tukawa tumesogea, tumekaa naye mpaka hao watoto wote wametukuzaa. Nimezaa naye kama vizazi vinne kwake yeye. Nilianzia kwake kizazi cha tatu wawili, na watoto wawili, kazaa moja moja tena mara mbili, ndipo nimerudipo. Nimerudipo sasa hii awamu ya tatu.
Kwa hiyo watoto wake ni 7.
Watoto wake ni 7 na ambao nimezaa naye yeye na wale wawili wa kwangu niliokuja nao sasa.
Mwanzo kukwambia alikuwa na mke labda?
Aliniambia hana mke, mke wake washaga achana miaka, hakuniambia kwamba ana mke.
Mlikorofishana labda? Ndio maana
Hamna, tukukorofishana. Ila kipindi naanza kliniki, tulienda kliniki, labda ndicho hicho alichohisi, sikuelewa. Tulienda kliniki kulingana na mimba ilivyokuwa imekuwa kwa kasi sana. Kipindi naenda kuanza, huwa ninaanza kliniki mimi katika vizazi vyangu vyote mimba ina miezi 6 7. Ila kwa mimba hii nilianza ikiwa na miezi 3, mimba ilikuwa imekua ikanichanganya. Tukaenda naye kliniki, tulipoenda kliniki nesi daktari alipopima akaniuliza mimba ina miezi mingapi, nikamwambia mimba ina miezi 3. Akakataa, daktari akakataa. Kwa ni bishi, mbona mimba kubwa tu, mimba ina miezi 6, utasemaje mimba ina miezi 3? Sasa naona sasa labda kulingana na hiyo changamoto akaona kwamba si mimba ina miezi 6, mimba ameibeba mwezi wa ngapi? Ndio labda ikamchanganya, ndio ikasababisha na kufanya vile. Sikuelewa kwa kweli, lakini mimba nilianza na miezi 3, ila mimba daktari alipopima akasema, na mimi nikasema kwamba msubirieni siku za kujifungua, tafanyaje? Taona, kwa sababu mimi nakumbuka mimba nimeibeba mwezi wa 7.
Kwa hiyo alijua kama ujauzito unaweza usiwe wake.
Na labda ndivyo alivyohisi kwamba labda ujauzito sio wa kwangu, au nimekaa hivyo hivyo. Sasa ndipo alipoondoka kwenda kujifanyia kutafuta matumizi.
Na ndoa yenu vipi labda? Ndoa yenu vipi? Haikuwa labda na migogoro awali?
Ni ndoa. Hapo mwanzo ilikuwa haina migogoro gogoro, ila sasa baada ya kuanza kliniki ikawa kama vile ina nini? Ina mashaka mashaka, kila mtu amwamini mwenzie. Sasa mimi ambaye kitu nilichokuwa nimekibeba, mimi nimwambia mimi unajua ina miezi mingapi? 3. Lakini kulingana na hivyo nichanganya na inakuwa kwa kasi mpaka mimi na cha kwanza ni nzito, haieleweki. Kwa daktari unajua wakiwa wanapima hawaeleweki kuna nini, kila sehemu inafanyaje? Inacheza. Ndio maana akawa labda ndio hicho kilichomfanya akashindwa kuelewa, akawa ameondoka.
Na ndio maana ulikuja kujifungua mapacha.
Ndio nikaja kujifungua mapacha. Mimi nilijua labda kwa kuwa mimba imekuwa labda mapacha wangu wale wale wawili na warudia, ndio nikaja kujifungua watatu sasa.
Kwa hiyo una mapacha uzao wa kwake ni wawili. Kwa hiyo ulizaa wawili mapacha, ukaja ukazaa mmoja mmoja, ukaja ukazaa watatu mapacha.
Mara mbili ndio nimekuja kuzaa tena mapacha wote.
Wote ni wa kwake. Sasa kwa nini alikuwa anasema labda alikuwa pengine alikuwa na hofu wakati hao wengine walikuwa ni wa kwake? Kwa nini awaseme hofu? Au ulikuwa unachepuka?
Hamna, nilikuwa sichepuki.
Kwa nini sasa alikuwa anadhani hivyo? Labda pengine kuna mtu hapo kijijini alikuwa anakuhisi naye.
Hamna, sijawahi kuhisiwa kwenye kijiji kwamba labda nachepuka. Sema tu pale kwenye kuanza mimba, mimi ndio niliposhtukia kwamba labda aliona pale kuna sababu, kwa sababu wale si unajua na wao sio wa Mungu. Daktari aliposema hamna, mimba hii ina miezi 6, nikasema mimba hiyo sio ya miezi 6, mimba ina miezi 3. Mimi natarajia kama nikujifungua nitajifungua mwezi wa 3. Ila nimeibeba mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Kwa sababu mwenzini niliingiaga mwezi wa 6, nikafungia hapo mwezi wa 7 ndio sikuingia.
Kwa hiyo na maisha, yani ujauzito ukawaje? Ukajifungua kipindi kile kile ulichosema wewe ama alichosema dokta kwamba ujauzito una miezi 6?
Nilijifungua kipindi kile nilichosema mimi, na penyewe alikuwa amebakiza pa wiki hizi wakamilishe, wakatoka kabla siku hazijafika. Ndio maana nilikaa kwenye chumba cha Wandebile sijui kama wiki moja hivi, ndio nikaruhusiwa kuja nyumbani kwa sababu watoto waliendelea vizuri.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi sasa maisha, yani maisha yakoje mara baada ya kuweza kujifungua na nini, maisha yakawaje?
Baada ya kuweza kujifungua na nini, maisha yakawa hivyo hivyo magumu magumu, ila kwa sababu nilikuwa napata msaada yalikuwa na ufadhali. Kwa sasa ndio imekuwa na changamoto, kwa sababu wale wengine walikuwa wanakuja wanakuletea vyakula, Mfano kama mahindi, udaga, mchele, sukari, sabuni hizi wanakusaidia. Lakini kulingana na hali kwa sasa hivi ndio imekuwa na changamoto, siwezi hata kwenda kutafuta msaada wala kwenda kufanya biashara, nimekaa tu, ndio imekuwa hivi.
Na hapo alikuacha nyumbani kwenu mmejenga ama ni mlikuwa mmepanga?
Hamna, tumepanga tu chumba kimoja na sebule.
Sasa malipo unatoa wapi ya kodi na nini unayapata wapi?
Mali ya kodi na nini. Sasa baada ya kukaa kwenye yule mwenye nyumba ambako tulikuwa tunaishi katikati ya senta kabisa. Unaona, akawa anadai jamani, mlipe kodi ya nyumba. Sasa mimi nikamwambia sasa kodi ya nyumba mwanaume mwenyewe hayupo, nilikuwa nalipia shilingi 10,000 10,000 kila mwezi. Unaona, hela kwenye zile zawadi zilizokuwa zinakuja watu wanaleta, nilikuwa natoa kidogo kidogo. Nikasema kwa kweli bili ya nyumba hapa ni kubwa, 10,000 10,000, halafu sasa hivi sina hata biashara. Bora zamani nilikuwa nikikwama kwenye biashara yangu nachukua na mimi nalipa, sasa hivi sina. Nikawa na kahela kidogo, nikapata nyumba ya pembeni kabisa na nini na senta ya kulipia 5,000 5,000. Nikasropu tu na kenyewe kachumba kimoja na sebule. Nasema haka haka sikananitosha kukaa mimi na wanangu. Japokuwa mwanaume si hayupo kujisoka humu, sio kama kipindi kile mwanaume yupo. Ninaweza kufanyaje? Naweza kukaa. Nikaenda kulipia pembeni, unaingia Samina pale Zebra. Kuna kanisa lipo mwanzoni, nikaingia tu hapo hapo. Niko karibu na barabara kwa sasa. Kuna kachumba kanaitwa kwa Mabura hapo nilipopanga. Nalipia shilingi 5,000 5,000. Ndiko niko hapo, nikawa nimelipia kama miezi 6. 30,000. Ndio sasa bado ninaishi, sidaiwi tena. Labda nitadaiwa miezi ziendazo mbele.
Okay. Mm.
Sawa. Na mwanaume hakuwahi kwenda kukutambulisha labda kwao, labda hukuwahi kwenda kwao?
Kwao alikuwa hajawahi kwenda kunitambulisha kwao, ila mimi kwetu nilikuwa nimeshawahi kumpeleka.
Sasa si mmeoana ama alikuchukua tu baada ya kukutana hapo dini na nini mkaona msogeze maisha?
Tulioana.
Sasa wewe
Baada ya kuoana sasa, sema hapo ya labda
sasa unaoanaje na mtu ambaye hukujui kwao? Kwa sababu yeye umempeleka. Sasa unamkubalije mwanaume ambaye kwao hukujui na unakubali kuingia naye kwenye ndoa?
kwao hajawahi kunipeleka kwamba twende mke wangu nikakutembeze kwa ndugu zangu. Alikuwa hajawahi hata siku hiyo, hata siku moja. Ila kuna kipindi nilitoka kama tulikuwaga tumevurugana, kipindi ninanyonyesha yule wa kufuata wale mapacha wawili. Nikaondoka, namba za ndugu zake alikuwa amenipa namba za kama mdogo wake. Naona zile namba nikawa nimezifuatilia, nikazifuatilia, tulikuwa tunaongea vizuri na huyo mdogo wake. Kwa baadaye nikamwona akasema, mko wapi? Mko sehemu gani? Akawahi kunipeleka kwa, hakunipeleka, nikaenda namtafuta kwa njia ya simu, yule mdogo wake akawa yuko pale kwao. Nikaenda hadi pale kwao nikamkuta mama yake mzazi. Nishagawahi kumuona mama yake mzazi, ila yeye hajanibeba kama yangu kunipeleka kwamba huyu ndio mama. Nikamuona kwa njia ya simu na kulingana na yule mdogo wake sasa na yeye mume wangu. Ndio nikawa nimepajua kwao, lakini yeye tulikuwa hatujawahi kwenda naye.
Kwa hiyo baada ya yani mlivyokutana tu hapo dini mkaanza mawasiliano.
Hamna, tulikaa kabisa kama tulikaa yani hapo Odina tukaanza mawasiliano.
Mm.
Kwa baadaye kuna dada kama vile kuna mama mmoja tukawa tuko katika wodi hii moja, akaniambia utakuja sehemu fulani, kuna biashara, kama kufanya biashara unaweza ukawa unafanya biashara, unaona. Nikaja sasa, baada ya kuwa nafanya biashara sehemu gani, sehemu fulani, ndio hiyo hiyo Samina. Kaja yule mama akanikopesha kama 100,000, nikaanza biashara. Nilipoanza biashara, huyu baba sasa ndio kufanyaje, ndio akaniona, ndio akaniona sasa hapo ndio sasa tukawa naye hivyo hivyo.
Akakuelewa. Mm.
Ndio akasema mimi nitaka, nikamchukua sasa kama kwenda kujitambulisha nyumbani kama vile mchumba, baadaye tukawa pamoja.
Mm. Mm.
Hapo awali ulikuwa na mwanaume? Hapo awali ulikuwa umeolewa hapo awali ama ndo mwanamke?
Hamna, nilikuwa tu na watoto, nilikuwa na mtoto huyu msichana ninanyonyesha.
Na huyu baba yake huyu msichana yuko wapi?
Baba yake huyo msichana na yeye ni wa huko Sengerema huko kwetu.
Yeye anakuhudumia.
Yeye ukiwa una shida ukiomba hela anahudumia na watoto wake anahudumia vizuri.
Ila huyu mwingine mwenye watoto wao mapacha Mmoja mmoja mapacha ndo kwa sasa hivi ndo ameshaondoka.
Ne.
Umeshawahi kusikia tetesi labda yuko wapi na nini, labda ndugu watu wakiwa wanazungumza zungumza toka aondoke?
Hamna, sijawahi. Kuna kipindi walisema sijui yuko Nyamatagata, sijui ilikuwa imeibuka Nyamatagata, hata sijawahi kufuatilia. Akasema labda wananitania tu, si watu wengi wanitaniitani.
Mm. Jina lake ni nani huyo mwanaume?
Sijawahi. Jina lake alikuwa anaitwa Juma.
Juma. Hivyo hivyo Juma tu.
Alikuwa anaitwa Juma Amosi.
Juma Amosi. Na yeye alikwambia mlipokutana, alikwambia yeye anatokea wapi na nini?
Tulipokutana aliniambia ametokea sehemu za magharibi huko, sijui sehemu gani, mtaa gani sasa sielewi.
Sehemu za magharibi, hapa hapa Geita.
Sio amna, sio Geita hii.
Kwa hapa Geita yeye alikwambia kwamba yeye anatokea wapi?
Alisema anatokea sijui Musoma. Sikumuelewa vizuri kwa sababu watu walishaga kuwa mara nyingi ni hizi lugha za Kiswahili hataweza kutambulisha vizuri.
Kwa hiyo hakuwahi kuzungumza hata kabila lake hata siku moja kukuambia kwamba ni kabila gani?
Alikuwa hazungumzi, alikuwa anazungumza Kiswahili. Labda ukiwa unamsikia anaongea kuzunguka kwa sababu changanyikani ya watu wengine, anaongea lugha nyingi nyingi, hata kama ni mimi unaweza ukanikuta naongea, kuna Watusi, kuna kila aina, kama unakijua juamu. Sikuchambua sasa alikuwa.
Juma Amosi.
Mm.
Una lingine?
Hao watoto wana wangapi ambao wanasoma? Ambao
Watoto wanaosoma ni 6.
wanaosoma wako 6. Mm. Manake simesema na watoto 7 na huyo baba pamoja na wadogo wadogo 9,
9.
Unakuwa 9.
wanakuwa 9 ambao wanasoma ni wako 6.
Kwa sababu wala tano ni wawili, wala pili ni wawili na mmoja anasoma chekechea. Kwa hiyo ni watano.
Sasa tuhitimishe labda kwa neno lako ni lipi, labda popote alipo atakuwa na kusikiliza, unamwambia nini?
Mimi hitimisho langu popote pale ni alipo, ninamuomba arudi katika familia yake, tusaidizane katika matumizi kulea